Ni KMC dhidi ya Azam Football Club na ni moja kwa moja kutoka uwanja wa Uhuru, Dar es Salaam, mfululizo wa ligi kuu soka Tanzania bara, wakati ambako wanakutana timu mbili wenye alama 16, michezo mitano, hawana ushindi mpaka hivi sasa, ni sare mbili tu ambazo zinawatoa kifua mbele kukutana kwa timu hizi, na ni mchezo ambao KMC walicheza hapa nyumbani kwenye uwanja wa Uhuru wakiruhusu kupoteza goli 1-0. Nje hapo ni magoli 3-1 ambayo aliyapata Azam FC. KMC hii leo wanafanya mabadiliko hususan kwenye eneo la ulinzi, akipungua Ismail Gambo kwenye majukumu ya taifa na timu ya taifa beach soccer. Mchezo uliopita Charles Ilanfya, badala yake ni Abdul Hillary leo. Na baada ya hapa kuna mabadiliko mengine, wanaendelea kumtegemea Faruk Shikalo langoni, wakati Chigonya Matias akiwa anaiongoza Azam FC langoni, ndiye ambaye anasimama, na upande kwa Chicken Man pia George Lwandamina ana haja ya kupata ushindi ambao ni comfortable. Kutoka Dar es Salaam, katikati ni Liston Hiari wa Dar es Salaam, line 1 ni Kasim Panga na Glory Tesha, wote wanatoka Dar es Salaam. Tayari Liston. Ni kick off ya mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC, KMC Football Club dhidi ya Azam FC, mchezo wa mkondo wa kwanza msimu wa 2021-22. Ni mpira wa adhabu. Mateo Anthony ameanza mwepesi, Abdallah Masud. Safari ndefu aliko Idris Ilunga, Mbombo vipas, Andrew Vincent Chikupe. Anacheza na nani kwa bora? Manu Emmanuel Mvuyekure. Nje ya mchezo, off target. Sasa Idi Suleiman aliko Idris Ilunga, Mbombo offside. Simama imara sana mwanamama Safari Paul Katema. Safari Azam FC kwa Idi Naldo. Naldo Idi amemjaribu Faruk Shikalo. Na ni off target wa KMC msimu huu mpaka sasa, goli moja dhidi ya Namungo ugenini. Nyumbani bado kupata goli wala ushindi. Mateo Anthony nyosha Chigonya Matias ameona nyoya. Ni bao la kwanza wanafunga KMC wakiwa nyumbani msimu huu, na ni dhidi ya timu ngumu ya Azam FC. Jua linawaka, nyavu zinacheka. Idris Ilunga Mbombo amechoka hoi akimshuhudia mlinda mlango Chigonya Matias akilala yo kwa bao safi la Mateo Anthony. Kuna wakati juhudi binafsi ndizo ambazo zinatumika. Alifumba macho akafumbua baada ya pasi ya kwanza. Touch iliyofuata ilikuwa ni shuhuda wa nyavu kutikisika, na ni Mateo Simon Anthony mguu wa kushoto ukifunga bao lake la kwanza kabisa la msimu huu, bao la kwanza la KMC nyumbani. Wamefunga goli moja, wao wakiruhusu magoli mawili. Chicken Man kichwa kinapata moto kwenye robo saa ya kwanza. Never Tigere on target bila goli. Faruk Shikalo anakuwa mkali. Mara moja pekee ambao amelenga lango KMC wamefanikiwa kuandika bao. Mateo Anthony amelazimisha mpira kwenda ndani. Mateo Raja Thuman Sheva. Mateo Simon Anthony iko chini bado akiendelea kugangwa gangwa. Hili ni bao ambalo alifunga Mateo Anthony. Iliwekwa mali vizuri chini, kakandamiza msumari kwa mguu wa kushoto far post kutoka eneo ambalo alikuwa amesimama Chigonya Matias akijaribu kulilinda zaidi ni near post. Wengi huwa wangefunga pale kwa strikers ambao wanalijua lango sawa sawa. Mwaikenda ni Charles Zulu. Zulu Charles mbele ya Ali Ramadhani amefanikiwa kunyonga cross. Faruk Shikalo acheza na ncha ya vidole, fingertip touch, weka mali kwenye miguu ya Never Tigere, through ball alikosimama Charles Zulu, mwaga cross, kata Andrew Vincent Chikupe, mwaga kona, Faruk Shikalo mara nyingine tena na mguso mzuri Masud Abdallah, Never Tigere, mpira wa mbali, Faruk Shikalo on target.
No problem. Tari nyingine isiyomithilika. Naldo setup nzuri ya cross kwa Mwaikenda Lusajo, imefika cross nzuri ndani la Charles Zulu amechelewa nukta chache, kiondosha kwenye eneo lao KMC. Mbombo Idris amechezewa ndivyo sivyo na Sadala. Ipi ni faida kwao? Never Tigere off target, kwa nzuri sana. Ito KMC wanasogea tena, imewekwa mali tena. Oh, Matteo Anthony nje, ambaye alimuudhi kwa namna yoyote Matteo Anthony. Wayazungumze. Hii ni mara ya pili, ya kwanza alifanikiwa kuandika bao, ya pili ni hii ambayo Manuel Vyekure cheza nzuri sana. Idi Naldo na Andrew Vincent. Naldo afanikiwa kumtoroka Andrew Vincent Chikupe, foul na ni kwa shughuli nzito. Idi Naldo ni mchezaji mmoja mjanja hivi, shangazi kuwa mchezaji bora wa Azam FC msimu uliopita kwa eneo ambalo anacheza. Faruk Shikalo toa maelekezo namna bora ya kujihami, iko kwenye eneo zuri na mpira wa adhabu maeneo yale ni mazuri pia. Never Tigere imenyongwa kwenda ndani, imekataa bado. Chazulu ni Sospeter Bajuzi Bajana na Baleo tena. Charles Zulu ameukanyaga sawasawa ambavyo unapaswa kukanyaga, ila ni mwana ukome na mkacheze mnakochezaga. Namna bora kabisa ya kusawazisha bao, uliachiwa mkwaju mkali kama si mkwaju matata. Charles Zulu finishing nzuri sana, naye amelala yo Faruk Shikalo kononi akiwa ameianza chini. Yeye ni wa mwisho pia kugusa kwenye dakika 45 za kwanza, kipenga cha Liston kikiashiria hivyo. Ni Azam FC au ni KMC, ni swala la muda, na ndivyo ambavyo wanaanza kipindi hiki cha pili. KMC Football Club dhidi ya Azam FC. Sadala Lipangile, mpira mrefu, Miraji Athuman Sheva amepiga Chigonya. Miraji Athuman, hapana goli. Piga pigo kali, pigo gumu. Miraj Athuman kampimia Chigonya Matias, akamuuliza upo, akamwambia jana na leo hapafungwi kirahisi namna hiyo. Kwama nyosha mguu Kenya Ali Mwambungu, ni miongoni mwa vitu ambavyo Manuel Vuyekure, Ali Ramadhan, cross ya chini bado iko Vuyekure, kataa amoa Lulu ambayo imeng'aa mno, haikuwa nzuri sana. Kenneth Muguna anampunguza Ali Ramadhan, haikuwa nzuri. Bajana Sospeter, Mgoma iko ndani, Miraji Athuman amemjaribu Chigonya Matias, pasi na mafanikio, imekula parachute. Takata Azam FC zinaguswa hapa na hapa, hapa na kule. Mpira wakiwa kwanza anaugusa mchezoni kwa utulivu wa hali ya juu Martin. Mambo si mazuri sana kwa timu zote mbili, kila mmoja na goli moja. Idris Mbombo anacheza kwa tahadhari kubwa sana hapa ambako
Tucheze. Tucheze nasi tucheze.
nikakutana na kazi nzito. Athuman amecheza ndivyo sivyo, tayari kipenga kili upiga mpira Miraji Athuman, hakuna excuse yoyote, hakuna namna ya kupanic. Kadi ya njano Ya kwanza kabisa ya mchezo ikienda kwa Miraja Thuman, na akajipimia tu tayari, kipenga kilishamwambia tulia. Ili Mtwanga kufika kwenye box. Chazulu zunguka vizuri sana Kenneth Muguna, Bajana Sospeter wako ndani ya eneo zuri. Lusajo Mwaikenda amekula nguzo juu na ni nje ya mchezo, wako salama. Unaona kama haendi, lakini ndo safari. Ndio ambaye alianzisha shambulizi ile akaitaka tena Kenneth Muguna Kadash akafanya setup kwa Bajana Sospeter. No, kimo kama ilivyo kwa Dani Amoa. Mwaga kona kwenda ndani, Shikalo amekuwa wa kwanza. Zima ngoma ile Bajana Sospeter imekataa. Idi Naldo. Touch ya kwanza ni nzuri. Mwaga cross tena. Michael Rogers Kola. Masud Abdallah amekuwa mjanja kufika ndani Bajana Sospeter. Ni foul. Si miongoni mwa vitu ataacha vimpite Bajana Sospeter. Alikanyaga sawa sawa. Kaenda akaekewa mguu na imewekwa na Kenneth Muguna. Shikalo ametoka nao.
Tokeni! Hey!
Kana kwa nafasi ambayo anacheza Kabunda Hassan. Hiki ni kipimo cha utulivu wa Chigonya Matias langoni, kikiletwa kwako na Dr. Miraj Athuman. Pimia sio sawa, akamwangalia kaka, upo? Akamwambia nipo, na kwa utulivu wa hali ya juu kwenda akaugusa kutoka nje ya kile ambacho alidhamiria. Si vizuri sana kwenye njia yake Lusajo Mwaikenda, Rogers Kola, Lusajo Mwaikenda, cross nyepesi, eneo zuri. Charles Zulu ameweka nje.
Keni! Hayupo Manu!
Sina hakika sana na alichokuwa nakitaka Paul Katema. Setup nzuri sana ambayo ameifanya Charles Zulu baada ya kamua mkwaju piskali. Miraji Athumani amekwenda kupumzika. Samatta watu yeye na Kabunda Hassan wote ikiwa ni mguso mara ya kwanza tangu kuingia ukataa Chigonya. Na mwendo fulani mdogo hivi kama aendi, lakini ndio safari. Kazi nzuri sana ya Idi Naldo Mwa stendi Masud Abdallah wanafahamiana, na ambacho hujui ni kwamba ni chumba kimoja wakati huo wote wakiwa Azam FC. Leo wanacheza timu mbili tofauti. Idi Naldo tizama mzee mwenzangu vipi? Kenneth Muguna na Idi Naldo, pasi nzuri. Andrew Vincent ishia njiani ngoma ile, bado amefanikiwa kupata funguo. Rogers Kola, nafasi ya dhahabu hii ambayo kwa nzuri sana namna ambavyo aligusa mali ile Idi Naldo. Azam FC akielekea lango la KMC kwa nguvu. Nahodha Sadala Lipangile akamtoa kwenye reli Idi Naldo. Tuli Hilary ndio aliyempisha Martin Luseke. Mateo Anthony, pasi nzuri sana imepenya huko kwenye box, eneo la mwisho KMC. Chigonya Matias amefika bado. Martin Luseke, eneo zuri la mwisho Kabunda Hassan Kabunda. Kuna namna ambavyo ana utulivu maeneo yale. Credit kwa Martin Luseke. Alifanya setup nzuri sana eneo ambalo alisimama Kabunda Hassan ilikuwa na dhidi ya Geita. Ali Ramadhan, Kenny Ali Mwambungu nje. Jaribio ambalo alilifanya Rogers Kola baada ya setup ya Zulu Charles. Idi Naldo akiupiga mwingi, lazimisha kwenda ndani, pasi mkute Idi Seleman.
Naldo, Edward Charles, Azam wakitandaza kandanda chini. Charles Zulu weka mzuri sana Idi Naldo, Rogers Kola, Masud wekwa cross nzuri, Mateo Anthony, oh, Kabunda Hassan Chali KMC na setup. Hassan Kabunda, masihi wa bench la KMC na uokozi wa KMC jioni kaskazini pua magharibi roho. Hakuliona ile Azam FC likija, aliliona pekee. Good setup. Lusajo Mwaikenda haamini ambacho anakiona. Hassan Kabunda akiandika bao la kwanza la msimu huu. Tizame Mateo Anthony namna ambavyo amemkadiria Chigonya Matias, kati ya kichwa kikali kabla ya bunduki. Super, super finish. Eneo zuri la mwisho ambalo linawaweka hapo Juma K Juma. Jeshi la uokozi kwa dharura, cross nzuri iko ndani. Kenneth Muguna amechelewa nukta chache, wamefanikiwa kutulizana. Masud Abdallah, cross tena imefika ndani, eneo la mwisho wako eneo zuri sana. Lusajo Daniel Amo alipishana nao nukta chache. Lusajo Mwaikenda tayari alishaucheza. Shikalo Farouk akafika kitemi mno kwenda kuhakiki. Calvin Kijiri ambia pole brother, twende hapa kazi tu. Farouk Shikalo naye kwa muda wake na nafasi yake kama mlinda mlango anao muda wa kubooze angalau kwa dakika chache kwa mwokozi wa KMC. Chigonya Matias anasikitika, haamini anachokiona. Ni full time, ushindi wa kwanza mkubwa kwa KMC dhidi ya timu kubwa Azam FC, na ni matokeo makubwa. Dakika za jioni, dakika 90 zimekamilika na imekwisha hivyo. Get well soon Ayub Lianga, we love you. Ni ujumbe ambao unatumwa na mashabiki wa Azam FC licha ya kupunguzwa matumaini baada ya kupoteza mbele ya KMC, lakini tumaini lao ni hilo, vinginevyo ni full time katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. KMC 2 Azam FC 1. Mimi ni Under 17 Hashim Ibwe, asante sana kwa kuwa nasi na wametoka mkiani. Asante na kwa heri.